Wa West TV.
Na baada ya mchezo wa klabu bingwa barani Afrika raundi ya tano ya kundi D kati ya Young African dhidi ya CR Belouizdad kumalizika na klabu ya Yanga kutoka Tanzania kupata ushindi wa goli 4-0. Bana, mengi yameshaibuka, wengi wanamuona klabu ya Yanga huyo mpaka nusu final msimu huu klabu bingwa barani Afrika. Hapa tunakwenda kuchambua, tunakwenda kuangalia, je, endapo Yanga hiyo hatua ya nusu fainali au robo fainali anaweza akapangwa na nani na nani na nani. Lakini pia huko nusu fainali na ikimfikia Zala la mentali afike fainali, pia tunakwenda kuchagiza hapa. Lakini pia tuandikie maoni yako katika sehemu ya comment hapo kwamba je, hili linaweza kutokea? Je, kwa mara ya kwanza klabu ya Yanga kutoka Tanzania inaweza ikaingia katika hatua ya nusu fainali klabu bingwa barani Afrika, kwa sababu katika kombe la shirikisho Yanga ameshafanya hivyo, lakini vipi kuhusu klabu bingwa barani Afrika? Na moja kwa moja kundi la klabu ya Yanga, Al Ahly anaongoza akiwa na alama 9 michezo mitano, lakini pia Yanga yupo na alama zake 8 michezo mitano, lakini pia Belouizdad michezo mitano alama 5, bila kusahau Medeama naye ana michezo mitano alama zake 4. Na kwa namna ambavyo kundi limekaa litakwenda kumalizika hivi hivi. Kwa hiyo atakayekwenda kukutana na Young African katika hatua ya nusu finali, ya robo finali, atakuwa ni timu yoyote ambayo ipo katika group lolote ambalo limeshika nafasi ya kwanza, kwa sababu kwa namna ambavyo CAF ameweka michuano hii anakwambia aliongoza kundi anapata urahisi wa kucheza na yule ambaye atakuwa ameshika nafasi ya pili, lakini pia alishika nafasi ya pili yeye atakutana na watu ambao wameshika hatua ya kwanza. Lakini kabla kundi halijamalizika, kwa mfano kwa kundi la Simba tunaona ASEC Mimosas ndiye ambaye ameongoza kundi, kwa hiyo huenda akakutana na ASEC Mimosas. Lakini kuna TP Mazembe licha ya kuwa na mkono mmoja mkononi, lakini wapo kina Petro de Luanda, lakini pia hawezi kukutana na National Al Ahly kwa sababu wapo kundi moja katika hatua ya makundi klabu bingwa barani Afrika. Asante, na inabidi utuandikie maoni yako hapo chini juu ya hiki ambacho tumekizungumza. Nini maoni yako? Nini ushauri wako?